Fikiri na Jimmy wabadilisha dunia. Demolin Doas.
Zambi za wababu zimetatiza watoto, rekebisha njia zako, silani kizazi chako. Hakuna safari ujue bila lukumba, tulizaliwa sisi sote ndani ya misingi. Misingi laana zilikuwa kweli na tufanana, ila leo Kristo aliye hai msalabani, meza yote Kalvari, akasema yote imekwisha, na kupigwa kwake sisi tukapona. Madhabahu za Baali ni za maimba mwitu, ni zile zile zinakasirikisha Mungu. Mungu alificha nyelimu siri ya kuvunja madhabahu, akafunulia sisi watoto kupitia mlindo Jil. Hadisi ya familia yako ndio mwanzo wa kifungo chako, na ndipo hapo ndio sote tulumiaka. Kuna moja babu zao waliotowaka kafara, wakasema kizazi chao hakitafishaka miaka kadhaa, oh, wakasaini na njokuzi kwa tayari, kama mnafaka na diabete, umaskini na konewa, kuishi na mzalaki, mfamia kunaga ndoa, famia biwerewere, hakunaga msomi, famia usharati na kulewa, ya kutama mimba na bwizi, famia wafumu na wamwami, famia kuoa kama mambuzi, famia kujiona na kiburi, famia kimbelembele, famia kimbelembele.
Mababu zetu walitenda dhambi toka zamani, sisi tunalipa. Tulikuwa waovu, wafungwa ndani ya giza, misingi ndo kisa. Mababu zetu walitenda dhambi toka zamani, sisi tunalipa. Tulikuwa waovu, wafungwa ndani ya dhambi, misingi ndo kisa. Vunja madhabahu, ndipo tafunguliwa, yeah. Vunja madhabahu ni siri ya kufanikiwa, oh. Vunja madhabahu ndipo tafunguliwa, yeah. Vunja madhabahu ni siri ya kufanikiwa.
Anayeongozwa na Roho ndiye mwana wa Mungu, na kila mtu mbele ya Mungu ni mzaliwa wa kwanza. Upendo wa Mungu kwetu ni kubwa zaidi, kwa kutuumba kwa sura mfano wake ili tutawale. Hawezi ukatawala na oko mzaliwa wa kwanza. Ndio kwa maana Mungu amlindwa alipambia Musa, hamtakasi wazaliwa wote wa kwanza wa wanadamu pia na wanyama. Lengo la hao ni kurithi pamoja na Kristo. Shetani akakasirika, akaleta dini yenye kuwa kinyume na Musa, katengeneza riti na kutoa ubatizo wa watoto. Ubatizo wa watoto haiko Biblia, wanabatiza watoto kwa imani ya baba na mama juu ya bwizi ya nyota na kupinga yale Mungu alionenea Musa. Tunafanza zaliwa wa kwanza ili tutaona turithi pamoja na Kristo. Kubali mtoto wa Mungu, urithi pamoja na Kristo. Kubali uwe mtoto wa Mungu, urithi pamoja na Kristo. Siri ni kuvunja madhabahu, ni kuvunja madhabahu. Siri ni kuvunja madhabahu. Fikiri ni kuvunja madhabahu.
Mababu zetu walitenda dhambi toka zamani, sisi tunalipa. Tulikuwa waovu, wafungwa ndani ya giza, misingi ndo kisa. Mababu zetu walitenda dhambi toka zamani, sisi tunalipa. Tulikuwa waovu, wafungwa ndani ya dhambi, misingi ndo kisa. Vunja madhabahu ndipo tafunguliwa, yeah. Vunja madhabahu ni siri ya kufanikiwa, oh. Vunja madhabahu ndipo tafunguliwa, yeah. Vunja madhabahu ni siri ya kufanikiwa.
Misingi ya ukoloni zaidi ya Afrika ilikuwa muutumwa, ya injili ya uongo, wakatufanya biashara na kuwa mila zetu, wakatuletea injili ya msalaba.
Na sanamu jua kupura mali zetu. Afrika kabaki ukiwa kubyetu wanatuua juu ya koloni. Akili zetu mpaka leo zinategemea wazungu. Kupanguza makamasi sio kumaliza kilio. Afrika tuliomba huru, hatoni mafanikio. Kupanguza makamasi sio kumaliza kilio. Afrika tuliomba huru, hatoni mafanikio. Jue na madaraka mpaka uone mzungu. Lugha kigeni kwa tawala na pesa yenu ya nchi inatawaliwa. Dolari kushuka Valeri Amerika na kasirikaka analetaka vurugu mjia mbalimbali. Mjia ya vita katuletea Moniki mdemil kisha kuvuruga nchi yetu. Infra endolare moto kawaka Mkongo. Tujiulize leo dolari shakwa mungapi? Inapandaka jua lengo gani? Juu twende nayo wapi? Ile ni misingi ya ukoloni. Kila kitu kisha kuwa dolare. Tunaishi mto ya dolare, kitika na karanga dolare, manguo na maole dolare, kitika na karanga dolare, manguo na maole. Walingia na magonjwa ya Ebola jua kumaliza wa Afrika. Tushakuwa na Mungu, Ebola na makorona virus carton rouge. Fikiri.
Mababu zetu walitenda dhambi toka zamani, sisi tunalipa. Tulikuwa waovu, wafungwa ndani ya giza, misingi ndo kisa. Mababu zetu walitenda dhambi toka zamani, sisi tunalipa. Tulikuwa waovu, wafungwa ndani ya dhambi, misingi ndo kisa. Vunja madhabahu, ndipo tafunguliwa, yeah. Vunja madhabahu ni siri ya kufanikiwa, oh. Vunja madhabahu ndipo tafunguliwa, yeah. Vunja madhabahu ni siri ya kufanikiwa.